Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo nitaomba nikuangazie magazeti matatu ambayo yametrend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia na habari nyingine ambazo zimejiri za kimichezo za hapa Tanzania. Nitaomba nianze na gazeti la kwanza ambalo limetrend kwa siku ya leo, ni gazeti la Mwana Sport, michezo na burudani. Na nikukumbushe kwamba leo ni siku ya Ijumaa tulivu ya tarehe 25 mwezi wa 9 2020. Gazeti la Mwana Sport ambayo limetrend kwa siku ya leo, habari picha inasema hivi: Yanga wavamia uwanja Kibabe, Yanga wavamia uwanja Kibabe, Namungo FC inavyozama, Mbeya City vs Namungo, mkiteleza tu mnakula zambavu, mkiteleza tu mnakula zambavu, mbinu hizi kuimaliza kazi yote. Hapa ni Young African. Samatta awaibua wabongo Uturuki, Chama guu lake latibua mambo huko. Mtibwa Sugar na Yanga Sports Club Jumapili ya Septemba 26 majira saa 10 jioni. Sports Club vs Gwambina FC Jumamosi Septemba 26 majira saa 1 jioni. Hiyo ni katika gazeti la Mwana Sport michezo na burudani, katika gazeti ambalo limetrend kwa siku ya leo. Lakini pia gazeti la pili ambalo limetrend kwa siku ya leo ni gazeti la Champion Ijumaa. Habari picha inasema hivi: MUKOKO Kisinda watajwa Simba, Manara afunguka nafasi zao Msimbazi, striker mpya Azam FC ajumuishwa. Simba Chama anauzwa bilioni 2, Simba Chama anauzwa bilioni 2. Simba yatua kwa Rais Kafu, Samatta atua Fenerbahce, mashabiki wa mvamia. Hiyo ni katika gazeti la Champion Ijumaa, gazeti nalo ambalo limetrend kwa siku ya leo. Lakini pia katika gazeti lingine la mwisho ambalo limetrend kwa siku ya leo Ijumaa ya tarehe 25 mwezi wa 9 2020 ni gazeti la Champion Ijumaa, nalo linasema hivi: tuzo ya UEFA msimu huu ni mali ya Lewandowski. Tuzo ya UEFA msimu huu ni mali ya Lewandowski, Roberto Lewandowski, raia wa Poland ambaye ni mchezaji wa Bayern Munich. Unaambia kwamba tuzo ya UEFA Champion msimu huu ni mali ya Roberto Lewandowski. Lakini pia Liverpool yajiandaa kumuuza Wilson. Weekend ya moto Premier League, Havertz ampagawisha Lampard, Arteta afunguka sababu ya kumweka nje Jose. Hiyo ni katika gazeti la Champion Ijumaa, habari ambazo zimejiri nje ya Tanzania. Lakini pia tukielekea habari nyingine ambayo imejiri ndani ya klabu ya Young African ni kwamba baada ya kuwa nje kwa takriban wiki 12, kiungo wa Yanga Sports Club Mapinduzi Balama Kipenseli anasubiri kufanyiwa vipimo vya mwisho kabla ya kuruhusiwa aanze mazoezi. Balama amekamilisha hatua zote za matibabu na sasa anasubiri ruhusa ya madaktari. Nyota huyo alipata majeraha makubwa kwa kifundo cha mguu mwishoni mwa msimu uliopita. Atakaporejea Balama atahitaji wiki kadhaa ili kujiimarisha kabla ya kuanza kuonekana uwanjani. Hizo ndo habari ambazo zimejiri kwa siku ya leo na hizi ndo habari ambazo tumezipokea kupitia dawati letu la michezo. Kwa habari hizi na nyinginezo, usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. See you next. Bye bye.